Naam, huhali gani mwanamichezo wa Rich Sport? Kama kawaida tumerudi tena on air, na nina madhumuni kurudi on air ni kuhakikisha kwamba tunawapa habari ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na leo tumetoka kuwapa habari ya Simba, kwa maana Simba Day wataleta swala lao zima kabisa, yani Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kubwa zaidi leo tunahusika na masuala ya Simba na Yanga, na of course msemaji wa timu ya Yanga zima, usio hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ameshaliwakilisha leo katika press conference na waandishi wa habari alifanya pale maeneo ya Jangwani. Alizungumza vitu vingi kadha wa kadha, na habari tulikuwepo pale na tulishuhudia mengi mengi zaidi. Kabla sija kujuza ile hapa ambayo limehappen this time around na imetoka kujuza issue ya Simba, basi nitakujuza na issue ya Yanga kwa siku ya leo. Cha msingi tu ni usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rich Sport. Comment zaidi kujaribu tu kusubscribe na utakuwa mjanja kila siku. Tumetoka kukuambia issue ya Simba ambapo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, na sasa hivi naenda kukuambia issue ya Yanga ambapo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Leo katika press conference ya Haji Manara, ambapo press hiyo ilifanya maeneo ya Jangwani, alizungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimehappen katika mitandao ya kijamii na waandishi wa habari tuko pale na tumezungumza vingi. Kazi yangu tu kujaribu kuliwakilisha na kujaribu kukuambia kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan katika timu zetu ambazo zinafanya vizuri. Hapo kwa kuizungumzia Simba, ambapo Simba msemaji wake kwa maana meneja wake hapa namzungumzia Ahmed Ally, lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, mtu mbadi. Sasa leo kupitia katika ukurasa sahihi wa Instagram wa Yanga, wanajiita Yanga, Yanga bwana, wana verify kabisa tiki kama ndivyo ambavyo unaiona. Msemaji wa Yanga hapa namzungumzia Haji Manara, amezungumza vitu vingi kadha wa kadha, ambapo amepostiwa kupitia katika ukurasa huo, alivyopostiwa kama ndivyo ambavyo hiyo picha unaiona, akasindikiza hiyo picha ya Haji Manara ikasindikizwa na maneno haya, akasema wiki, akatagi wananchi, akasema itaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, kwa maana na maanisha kwa mwaka huu. Akasema na kilele chake kitakuwa tarehe 6, itakuwa ni wiki ya kipekee na itakuwa ni muhimu, itakuwa special na bora sana kuliko zote tulizopitia. Mwisho kabisa tuko tayari kwa maandalizi ya msimu ujao. Huyu ameongea Haji Manara kupitia katika place yake ya aliyofanya leo maeneo ya Jangwani. Alizungumza vitu vingi kadha wa kadha na waandishi wa habari wetu, ambapo sisi tunahakikisha kwamba tunakupa vitu ambavyo sisi hatunaga mbambamba. Rich Sport tunaketi na wewe muda wote, mara sahihi, habari zetu ni za ukweli na uhakika. Sasa hayo amesema Haji Manara. Sasa kupitia katika press hiyo hiyo akazungumza akasema kwamba anatarajia kuleta wiki ijayo jezi hizi mpya za Yanga. Sasa tunaweza tukacheza siku ya Yanga, itakuwa of course siku ya wananchi, tunatarajia kucheza katika tetesi kucheza na Zimbabwe, of course amini Zambia ndio itakuwa sahihi kucheza na hao. Mwana bana. Sasa bwana, komenti za wadau zilikuwa kibao, zilikuwa nyingi kweli. Ningependa kuiwakilisha ile hapa kupitia katika ili chimbo la burudani, kwa maana nazungumzia masuala ya michezo, basi utapata tu Rich Sport. Cha msingi tu ni usisahau tu kusubscribe. Sasa komenti za wadau bwana hizi hapa, ningependa kuliwakilisha ili hapa. Mwingine akasema nitoa mama underscore Mayele akasema nyie Mungu akujalie uzima inshallah. Mwingine anaitwa Hussein 79 akasema, akatuma kama emoji ya kupiga makofi akasema safi viongozi, tunabaki kwenye kambi ya ubingwa. Wekundu wa Msimbazi watapika makombe yote msimu ulioisha kwenye hiyo kambi Avic Town. Mara bana. Sasa hizo ni komenti za wadau wa burudani. Mwingine akasema maana wadau wa soka. Mwingine akasema anaitwa Eden Bahati 1402 akasema wiki ya wananchi. Wiki ya wananchi. Mwingine anaitwa Kashili Mukashi Boy akasema hakuna pesa hapo mbwa nyie akina Joyce FC. Hizo ni komenti za wadau wa michezo kupitia katika ukurasa huu wa Instagram wa Yanga. Mwingine akasema wananchi ni noma na kuambia wataua watu.
Sasa hizo ni baadhi ya comment za wadau wa burudani, kwa maana nazungumzia wadau burudani kwa maana michezo na kila kitu. Sasa kupitia pale Richsports tumejaribu kuliwakilisha ile bwana, utakumbuka kabisa washamsaini mchezaji kutoka Burkina Faso, hapa namzungumzia Aziz Ki, na anatarajia kucheza siku ya wananchi. Basi shangwe na vigelegele vyote vitaenda kwa Aziz Ki, lakini pia bila kumsahau naye Morrison naye asharudi kambini na atafanya vizuri kweli kweli, na of course amezungumza vitu vingi sana huyu Haji Manara. Sasa bila kumsahau Lomalisa, kijana kutokea Kongo, na ataungana na Wakongo wenzake siku hiyo ya mwananchi. Lakini pia Aziz Ki naye anaua kinoma noma kwa sababu ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Cha msingi tu ni usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Of course pale subscribe ile maandishi ni mekundu, ukisubscribe tu kibonyeza yatakuwa meusi, hapo utakuwa umeshajiunga na familia kubwa kabisa ya wanamichezo wenzako ambapo ni Rich Sport. Langu jina naitwa Richard Sanga. Chao, tukutane tena katika muda mwingine. Asante.